Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tunajadili mbinu na mikakati muhimu sana ya kuweza kufikia mafanikio makubwa kwenye maisha yetu kupitia kazi tunazozifanya, biashara zetu na namna ambavyo tunaishi maisha yetu kwa ujumla. Katika vipindi hivi mimi na wewe rafiki yangu tumekuwa tunashirikishana mbinu hizi muhimu ambazo kwa kuzifanyia kazi unaweza kupiga hatua kutoka hapo ulipo sasa na kufika maisha ya ndoto yako ambayo ni maisha makubwa zaidi. Sasa kwenye kipindi chetu cha leo nakwenda kuzungumzia, nakwenda kushirikisha jinsi ya kuweza kutumia muda wako vizuri. Leo nataka kujadili kuhusu muda, na najua tumeshajadili sana, nimesha kuandikia sana, na pia hata kitabu nimekuandikia kinachoitwa jinsi ya kupata masaa mawili ya ziada kila siku. Lakini hii ni mada ambayo inapaswa kurudiwa mara kwa mara kwa sababu muda ndio rasilimali pekee ambayo hatuna namna ya kuiongeza. Ukipoteza fedha unaweza kupata nyingine. Poteza shilingi 1000 leo unaweza kupata nyingine kesho. Poteza 100,000 leo utapata nyingine. Poteza mamilioni ya fedha ukikaa utapata nyingine. Lakini ukipoteza dakika moja, ukipoteza sekunde 5, ukipoteza saa moja, ukipoteza siku, imetoka rafiki, haiwezi kurudi tena. Yaani ikipotea imekwenda, huwezi kupata tena muda ambao umeshaupoteza kwenye maisha yako. Na njia pekee ya kulinda muda wako usipotee ni kwa kuanza kuchukua hatua sasa, kabla hujafika baadaye ukasema ningejua, ninge, ningejua, ninge, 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 ambayo haiwezi kusaidia katika ule wakati. Sasa muda una thamani kubwa sana. Tulikuwa tunasema muda ni fedha, lakini naona tukisema muda ni fedha hatutendei haki muda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama nilivyosema, fedha ukipoteza utaipata, muda hauwezi kuupata. Lakini pia haijalishi mtu ana muda kiasi gani, hawezi kununua hata dakika moja ya siku. Tuna masaa 24 kwa siku yaliyokamilika. Hata uwe na fedha kiasi gani, huwezi kununua muda wa ziada. Hauwezi kuongeza hata sekunde moja. Muda ni ule ule. Hauwezi kukopa muda. Ukiwa una fedha unaweza kusema ngoja nikakope fedha, nikipata nitarudisha. Lakini muda hauwezi ukakopa muda. Huna muda ni huna muda. Utasema basi nianze kutumia muda wangu wa kesho. Mtu anayefanya kazi anaweza akasema kwamba nianze kutumia mshahara wangu wa ujao kabla hata hujaupokea, ukakopa, ukapata kuja ukalipa. Lakini muda hauwezi kusema okay, nichukue muda wangu wa kesho niutumie leo kwa sababu leo nimebanwa sana. Hilo haliwezi kutokea. Ndio maana nataka leo tujikumbushe tena kuhusu muda, tujikumbushe namna ya kutumia muda wetu vizuri, namna ya kuenda nao vizuri ili tuweze kufanya yale ambayo tunapanga kuyafanya. Changamoto kubwa sana kwenye muda ni swala moja. Dunia sasa hivi ina vitu vingi sana. Tukumbuke kwamba dunia imekuwa masaa hajawahi kubadilika tokea miaka 2000 iliyopita, miaka 1000 iliyopita, miaka 500 iliyopita, miaka 200, 150 iliyopita. Muda ni huu huu. Lakini tujiulize, zamani vitu vilikuwaje? Hakuwepo na simu za mkononi, hapakuwepo na labda TV, hapakuwepo na redio, hapakuwepo na magazeti, hapakuwepo na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu walikuwa wanaweza kufanya vitu vyao vizuri bila ya kuwa na changamoto nyingi. Lakini sasa hivi teknolojia inakuwa, maendeleo yanakuja. Kwa hiyo vitu vya kupoteza muda vimekuwa navyo ni vingi. Ukianza kuangalia mitandao ya kijamii, simu tu za mkononi zina upigiwe, ujumbe uingie, kuna hiyo mitandao ya kijamii kama Facebook, labda WhatsApp, Instagram, yote hiyo inataka muda wako wewe. Kuna magazeti mengi, kwanza magazeti ya michezo, ya siasa, ya habari, ya kila aina ya magazeti yapo. Kuna TV kuna orodha kubwa sana ya TV za kuangalia, za michezo, burudani, habari, vitu vyote hivyo. Una redio, una kila kitu ambacho kinagombania muda wako uko nao wa masaa 24 kwa siku. Sasa usipojipanga vizuri, unakuta muda umepotea, alafu hujapiga hatua. Unakuta siku imeisha umechoka, lakini matokeo uliozalisha hauyaoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu haukuchukua hatua za kuweza kuulinda muda wako vizuri na kuweza kuupangilia. Kwa hiyo ninakwenda kushirikisha mambo matatu sana kwa siku ya leo kwenye somo la leo kuhusu muda. Na jambo la kwanza kabisa ni kuipangilia siku yako. Hili ni msingi muhimu sana wa kuweza kutunza muda. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda usipopangiliwa haukosi cha kutumia. Yaani amka siku labda huna cha kufanya, chukua tu simu, utajikuta umesha angalia hichi, umeangalia kile, umeangalia kile. Yaani muda unatafuta namna ya kwenda. Kama ambavyo labda maji yakimwagwa mahali atatafuta mkondo wake kwenda, basi muda usipopangiliwa nao utatafuta njia ya kuponyoka. Muda unashangaa unaondoka, unaisha, unashangaa mbona siku mchana umefika sijui nimefanya nini.
Kwa sababu gani? Kwa sababu haukupangilia ule muda. Wewe uliamka ukasema ngoja nifanye nione kinachotokea ni kitu gani. Sasa usifanye hili kosa rafiki. Nachokushauri muhimu sana kufanya kazi ni kwamba pangilia siku yako kabla hujaianza. Pangilia, weka vitu ambavyo unataka kufanya kwenye siku husika. Muda mzuri wa kufanya hivi unaweza ukafanya jioni ya siku kabla ya kuanza siku, labda kama ni kesho unafanya leo jioni, unaandika mambo ambayo unataka kuyafanya, unapangilia muda wako. Au unapoamka asubuhi na mapema unaipangilia siku yako. Na hauhitaji kutumia hata dakika 5 10 kufanya hivyo. Dakika 5 tu zinatosha. Unaandika tu kwamba siku ya leo au siku ya kesho nataka kufanya mambo haya matatu, nataka nikamilishe kazi fulani, nataka niwasiliane na watu fulani, nataka niandae kitu fulani. Alafu pangilia muda, labda asubuhi mpaka muda huu nitafanya hichi, muda huu nitafanya hichi na muda fulani nitafanya hichi. Usiende siku yako kwa kusema labda nione itatokeaje. Useme tu okay, najua mambo ni yale yale nayafanya. Kwa njia hii hautaweza kufuatilia muda wako vizuri. Hautaweza kusimamia muda wako kwa sababu kitu ambacho hakijapangwa hakifanyiki. Na nikwambie tu, hakuna kitu ambacho tunakikosa sisi binadamu kama kitu kinaitwa kumbukumbu. Unaweza ukasema kabisa, kesho nitampigia simu fulani, alafu siku inaisha hujampigia na hujakumbuka, ulikuwa busy umeingia kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo njia nzuri, hata inakwambia upange siku yako, usijipangie kichwani ukasema kesho nitafanya hichi na no. Lazima uwe na kijitabu ambacho unaandika chini. Andika mambo ambayo utayafanya, orodhesha kwa namba, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Na unavyoenda siku yako, unavyofanya jambo likate pale au liwekee alama ya vema kwamba tayari umelifanya. Hii itakusaidia na kufika mwisho wa siku unajua ni kitu gani ambacho hujakifanya, ulipanga kufanya hujakifanya. Kwa hiyo hautachelewa kufanya mambo. Mpaka kama inavyotokea mambo unafika kesho unasema, ni jana nataka nifanye kitu fulani nikakisahau. Sasa kwa kuwa na orodha ambayo umeandika vitu ambavyo unavifanya, hautaweza kusahau kitu kukifanya na utakifanya kitu kwa wakati husika. Wakati mwingine weka paka muda kabisa, labda saa 2 mpaka saa 5 nitafanya kazi fulani, saa 7 mpaka saa 9 nitafanya kazi fulani, saa 10 mpaka saa 12 nitafanya kazi fulani. Alafu muda ule unapofika unafanya ukishafanya kile kitu unakiwekea alama kwamba umekifanya, na kama kuna kitu ambacho kimekosekana unaweza ukahamisha kwa sababu basi nitafanya siku nyingine. Ni muhimu uwe na kijitabu chako kidogo, uwe na diary, uwe na notebook ambayo unaandika vitu vyako. Hii itakusaidia kuweza kutunza muda wako vizuri. Jambo la pili muhimu ni kuwa na vipaumbele. Sasa iko hivi, kama hauna kipaumbele, kila kitu kwako kitakuwa kipaumbele. Elewa hivyo kwamba kama hauna kitu ambacho unajua hichi ndio nakipa kipaumbele, basi kila kinachokuja kitakuwa ni kipaumbele. Unafanya kazi, mtu akwambia haya njoo tufanye kitu fulani, unaacha unaenda kwenye kitu kingine. Unafanya hivi, inaingia simu, unaacha unasikiza simu, au unaanza kujibu message, au unaingia kwenye mtandao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna kipaumbele kwenye maisha yako. Wewe kila kitu unakichukulia ni sawa na itakuumiza kwenye maisha, kwa sababu vitu vyote havipaswi kuwa sawa kwenye maisha. Na wataalamu wengi wa kuhusu muda wamekuwa wanapanga vitu katika makundi A, B, C na D. A ni vitu ambavyo vinahitaji ni muhimu sana wewe uvifanye, ambavyo usipovifanya wewe haviwezi kufanyika. Nadhani ni kundi A, vitu muhimu kabisa ambavyo wewe unapaswa uvifanye kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako. Hauwezi kumpa mtu mwingine avifanye vile vitu, lazima uvifanye wewe. Kundi B la vipaumbele ni vitu ambavyo ni vizuri kufanya, unapaswa kuvifanya, lakini vinaweza vikasubiri. Ni kitu ambacho muhimu kufanya, lakini kinaweza kikasubiri, hakina haraka. Vile vya A vina haraka, inabidi uvifanye mapema, sababu ukiacha kuvifanya itakuletea mashida. Labda ni kitu ambacho kuna kazi unataka uifanye ndani ya muda, afu imefika tarehe ya mwisho kufanya ile ya kupeleka ile kazi, alafu hujaimaliza. Hii ni A, lazima uifanyie kazi. B ni muhimu, lakini inaweza bado ina muda. Labda kuna kazi ambayo unaifanyia kazi, alafu unapaswa kuna muda kidogo unaweza ukaendelea kufanyia kazi. Hii ni kundi B. Kundi C ni vitu ambavyo ni vizuri kufanya, lakini havina mchango wowote kwenye maisha yako, kwenye kile unachofanya kazi. Havina mchango wowote kwenye mafanikio yako. Havina mchango wowote. Kama vile kitu ni unajisikia vizuri kukifanya, lakini hakina mchango wowote vile. Kama kufuatilia habari labda, ni vitu ambavyo unaweza ukajisikia raha kufanya mitandao ya kijamii, lakini havina mchango wowote kwako kwenye maisha yako wala kwenye mafanikio yako. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa usivipe kipaumbele sana. Labda kama A na B umemaliza, basi unaweza kufanya vitu C. Kundi D ni vitu ambavyo unapaswa uachane navyo kabisa. Yaani D mark delete. Futa kabisa. Yaani vitu usipoteze muda wako hata kidogo kufanya hivi vitu. Na vitu hivi ni vitu ambavyo havina mchango wote kwako, havina mchango hata havikupi furaha yote kuvifanya. Kwa mfano kufuatilia maisha ya watu.
Hakuna unachopata kufuatilia maisha ya mtu, unataka kujua amefanya nini, kwenye mitandao ya kijamii unaangalia amevaa nini, alikula nini na nini, vitu ambavyo ni tunasema ni havina mchango wote kwako, vinapoteza muda wako, havikupeleki popote pale, havimsaidii yeyote yule. Hivi ni vitu ambavyo unapaswa uachane navyo. Kwa hiyo wewe, nachotaka ni uangalie kundi A na kundi B. Vitu gani ambavyo unahitaji kuvimaliza haraka kwa siku ya leo, viandike. Vitu gani ambavyo unapaswa uvifanye, ni muhimu kuvifanya lakini bado vina muda. Kwa sababu kosa moja ambalo watu wanaifanya ni kwamba wanakuwa na kazana kufanya vitu ambavyo viko kwenye kundi A, alafu wanaruhusu vile vitu B vya kundi B vije kwenye kundi A. Kwa sababu na muda wanasema na muda kufanya hichi nitafanya kesho, nitafanya kesho. Na kama tunavyojua kesho huwa haifiki. Kwa hiyo unasema nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Unafika point sasa leo ndo siku ya mwisho. Unaanza kuhangaika sasa, inabidi nifanye leo, inabidi nifanye leo, inabidi nifanye leo. Kwa hiyo kundi A vifanye, kundi B vifanye kabla muda haujaisha wa kuvifanya. Vifanye kwa wakati na usichukulie swala kwamba una muda ukavichukulia ukasubiri kufanya. Kundi C vitu usiviweke kwenye kipaumbele chako, hivi vitu vya mwisho kabisa. Ndio maana wanasema kwamba usianze siku yako kuangalia taarifa ya habari, usianze siku yako kwa kusoma magazeti, usianze siku yako kwa kusikiliza redio au habari yoyote, usianze siku yako kwa mitandao ya kijamii. Ni hayana mchango wowote kwako kwa siku yako. Vyovyote vile dunia haiishi leo. Hata kama nilikuwa ni mwisho wa dunia bado hautapata hizi habari kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu watu wengi wanasema, siwezi kuanza siku bila kusikiza habari kabisa. Nitajuaje mambo yanayoendelea, nitakuwa nimeachwa nyuma. Hamna mtu anakuacha nyuma kwenye hii dunia. Kuna habari nyingi mno ambazo zinaweza kukusaidia. Kama kuna habari muhimu ambayo lazima uisikie, utaisikia kwa watu wanaokuzunguka. Hautapitwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kama sasa umefanya siku ya kazi ya siku yako nzima, kuna siku mwisho wa siku kule unaanza kusema sasa nipitie habari mbili tatu ndogo tu ambazo zinahusiana na kile ambacho nakifanya, basi hiyo ni sawa. Lakini usianze siku kwa kukazana kukimbizana na habari. Haina mchango wowote kwako, sio kipaumbele chako na haiwezi kufikisha kwenye mafanikio. Kwa hiyo hili ni jambo la pili rafiki ambalo nataka kushirikisha leo, ambalo ni kuweka vipaumbele. Jambo la kwanza tumesema kwamba pangilia muda wako. Jambo la pili, weka vipaumbele. Jambo la tatu, nataka utengeneze muda. Sasa hapa nataka unielewe vizuri sana, kwa sababu unaweza ukasema, sasa tumesema siku ina masaa 24, tunapataje muda wa ziada? Muda wenyewe haunitoshi, tunapataje? Sasa nataka utengeneze muda ambao ulikuwa unapotea kwa lazima, lakini wewe unautumia kwa namna ya tofauti. Kwa mfano, kuna vitu tunasema kuna muda ambao unapotea, inabidi upotee. Yaani tuseme labda umeenda hospitali, alafu umekaa kwenye foleni unasubiri kuingia kwa daktari. Sema hapo simaanishi kwamba unaumwa sana, kwamba uko katika hali ya kawaida. Yaani umekaa unasubiri kuingia kwa daktari, au kwenye gari mko kwenye foleni, au unataka kwenda ofisi fulani, umekaa unasubiri kuingia dakika 5, 10, 20, hata kama dakika nusu saa, hata kama dakika 3, dakika 5, 10, 20 mpaka 30. Unakaa pale unasubiri kuingia sehemu. Huwa unafanya nini? Fika sehemu yote yenye foleni, utataka mtu ameinama kwenye simu yake anasukuma, anasukuma, anasukuma. Hakuna kinachofanyika, ni watu wanachukua muda wanautupa. Ni kama unachukua hela alafu unachoma moto, kwa sababu unapoteza ule muda. Sasa nachotaka kushauri rafiki yangu ni kwamba utengeneze huu muda uwe ni muda ambao ni wa manufaa, uwe useful, yani uwe na manufaa. Ni muda ambao sasa usingeweza. Kwa mfano unaambiwa usubiri nusu saa ukutane na mtu uko pale, inabidi usubiri nusu saa. Lakini sasa hii nusu saa unaitumiaje? Usiipoteze kwa kuingia kwenye simu, uanze kuangalia mitandao kama vile ni una haraka ya kukimbilia mahali. Badala yake utumie muda huu sana sana kwenye kujifunza. Tembea na kitabu popote ulipo. Chukua kitabu chako, una nusu saa yako, chukua kitabu, pitia dakika 5, 10. Dakika 10 ni nyingi sana za kusoma kitabu. Ukitenga dakika 10 kila siku kusoma kitabu, utafika mbali sana ndani ya mwezi na ndani ya mwaka. Uko kwenye foleni kwenye gari, labda foleni haiende, sikiliza vitabu. Unaweza kuwa na audio books unasikiliza. Hata kama daladala umekaa, umesimama, umejishika na watu, sikiliza kwenye masikio yako. Kuliko ukae pale unapoteza muda nusu saa nzima umekaa kwenye foleni. Usipoteze ule muda. Ule muda ni wa thamani sana. Vitabu vingi sana viko kwenye mfumo wa sauti, audio books, sasa za Kiingereza. Nunua vile vitabu, sikiliza. Ukikaa kwenye foleni ya nusu saa, saa moja, utatoka una kitu tofauti na ulivyokuwa kabla hujaingia. Ondoka na kitu kimoja, kaifanyie kazi. Kwa namna hii utaona utakuwa kila wakati ulioko nao haupotei bure. Utakuwa ni muda ambao unaweza kuugeuza kwenda kufanya kitu kingine. Kama unapanga kukutana na mtu ambaye ni muhimu, mara zote wanasema kwamba kama umekubali tukutane saa 8, usiende pale saa 8 kamili.
Unapaswa uende pale mapema, labda saa 7:30 au saa 7 kabisa, ili kuepusha kuchelewa. Unapowahi pale usikae kusubiri ukaanza kuangalia angalia kushangaa nini kinaendelea, kuanza kutumia simu yako. Hapana, chukua kitabu chako, kaa soma. Wakati mwingine kama unataka kujisikia kusoma, chukua kijitabu chako kidogo, notebook. Na huwa nashauri kwamba popote unapokuwa tembea na kijitabu kama hichi, notebook kadogo ambacho kanaingia kwenye mfuko wako, na unapopata wazo lolote unaliandika, unakaa unaandika. Au wakati mwingine andika hata ndoto zako. Umekaa mpaka dakika 5, andika ndoto zako, kujikumbusha ndoto zako, ziandike. Andika vision yako, andika kile ambacho unataka kufanya kwenye maisha yako. Kiandika, unapoandika unajikumbusha, unapoandika unaingiza kwenye akili yako ili uweze kuchukua hatua. Kwa hiyo hichi ni kitabu kidogo ambacho utanunua labda kwa shilingi 500, lakini utakitumia kufanya mambo mengi sana. Umeona kitu unaandika chini, utakumbuka baadaye na kukifanyia kazi. Kwa hiyo rafiki, haya ni mambo matatu ambayo nataka uyaelewe siku ya leo. Kwanza, pangilia siku yako. Usianze siku bila kupangilia, ni kosa la jinai, ni mauaji ya muda, kwa sababu muda ni muhimu sana. Pili, weka vipaumbele. Kama huna kipaumbele, hauna utakachofanyia kazi. Siku itaenda, unachoka, unaona mbona sipigi hatua, niko pale pale, siendi popote. Na jambo la tatu, tengeneza muda. Ule muda ambao unapotea ugeuze kuwa muda ambao ni wa matumizi kwako. Na kwa ninavyoelewa watu wengi kwa siku kuna muda anaupoteza. Saa nyingine kuna watu wengine hata kama ni muda pekee unaopata labda ni wakati wa kuoga, unaweza ukautumia kufikiria ndoto zako, kupata picha ya maisha yako, kufikiria maono makubwa maisha yako. Muda wote unaona kama unapotea dakika 5 ni nyingi sana, kuzishika vizuri zitakutoa hapo ulipo na kwenda mbele zaidi. Nishukuru sana kuangalia somo hili. Kama ambavyo nakwambia siku zote, fanyia kazi hayo unayojifunza. Kuangalia tu ukafurahi ukasema safi sana nimeelewa, haitakusaidia. Lazima uchukue hatua, lazima ufanyie kazi, lazima uweze kuona matokeo bora kwa kile unachofanya. Kama ambavyo nilikuwa nakwambia, mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna atakayekulazimisha kufanikiwa na wala hakuna atakayekuzuia kufanikiwa. Chukua hatua rafiki, na uwe na maisha bora. Asante.